Msanii mmoja alishawahi kuimba ya kwamba kanunua simu kampa demu, alipoachana akampokonya. Ndio hiki ambacho tunakishuhudia kwa Harmonize na Kajala. Penzi lilirudi kwa mbwembwe kweli kweli. Harmonize aliimba hadi wimbo ya kwamba Kajala 1 and 2 tena zote ni lenji, lakini hivi sasa tunaona mapicha picha, hakuna cha lenji mbili wala hakuna cha Kajala. Kajala amebwagana na Harmonize rasmi na za ndani kabisa, unaambiwa mtaalam Harmonize amegoma kabisa swala la kumwachia lenji mbili Kajala. Hata ungekuwa wewe ungeweza kweli? Mwanamke haujazaa naye miezi mitatu tu kukaa naye umwachie lenji mbili. Hakuna biashara inayolipa ambayo inaweza kufanya ununue lenji mbili kwa siku chache hizo. Bwana mjeshi ameamua kung'ang'ana na lenji zake. Kajala ameondoka na uzuri wake, lakini mjeshi kang'ang'ana na lenji zake. Wengi wanasema alichokifanya msanii Harmonize ni utoto, alipaswa kama alimpatia kama zawadi zile lenji, basi angeziacha Kajala asepe nazo. Lakini tukirejea nyuma, kuna kipindi ambacho msanii nguli Diamond Platnumz aliwahi kubaki na V8 ambayo alimnunulia Tanasha Donna kabla hawajaachana, na walipoachana tuliendelea kuiona Tanzania. Kwa maana hiyo, hii inaleta tafsiri gani? Kwamba mapicha picha ambayo wasanii wengi wanayaonyesha zawadi kuwapa wapenzi wao inakuwa ni maigizo tu. Pindi inapotokea mfarakano, hakuna cha kuondoka na chochote kile. Hii ni picha mbaya kweli kweli. Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika ujumbe mzito sana, huku akimaliza kwa kusema kwamba kwa kweli amekoma. Kajala ameandika, mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi sio mkamilifu, hakika nimekosea. Familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu nimewakosea kweli kweli. Kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndiyo kosa. Forgive my ex and I'm ready for the next. Hayo ndiyo maneno ya Kajala Frida kupitia ukurasa wake wa Instagram.